Usaidie kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Kama unafanya biashara, kama unafanya kazi, kama unafanya chochote, unahitaji kuwa na imani.
Imani.
Unahitaji kuwa na nini? Kuwa na imani.
Imani.
Maana yake usiwe na mashaka ndani yako. Na nikisema imani, nazungumzia imani ya Kristo au imani itokayo kwa Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani itokayo kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Sio mawazo yetu. Usiyageuze mawazo yako kuwa imani,
Yes, man of God.
ambao tunaita positive thinking. Hapana, siongelei hiyo.
Yes.
Siongelei hiyo. Nazungumzia imani ya Kristo ambao sio ya kwetu, ambacho ni kipawa cha nani? Cha Mungu. Wale wote ambao wamekuwa na imani wamekuwa washindi, wamekuwa na nguvu na wameushinda ulimwengu.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Yes, man of God.
Na lazima nifafanue, tukisema imani tunamaanisha nini? Nikisema imani, kwa sababu hata Yesu mwenyewe kuponya ilitegemea mtu ambaye ana imani.
Yes, man of God.
Maana yake mtu mwenye imani chochote anaweza akawa nacho.
Amen.
Na shetani anachopiga vita katika kanisa ni watu kuwa na imani.
Yes, man of God.
Mpinga Kristo anatumia neno.
Yes.
Mpinga Kristo hana kitabu. Shetani hana kitabu chake mwenyewe. Shetani akitaka kulivuruga kanisa anatumia nini? Neno la Mungu analigeuza.
Neno.
Hatumii nguvu nyingi. Anaweza akazalisha mafundisho, anaweza akazalisha doctrine ndani ya kanisa kwa sababu ya kuchezesha ukweli ili kusudi watu wawe watumwa.
Teach, man of God.
Kuna mtu ananielewa? Lakini yeye hana kitabu.
Yes.
Na ndio maana unapokuja kanisani weka moyo wa kujifunza kuliko kufuatilia mambo mengine. Namuomba Mungu siku ya leo akufungue moyo na masikio ya rohoni, macho ya rohoni, ukaweze kuona kile ambacho Mungu amenipa kwa ajili yako katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende kwenye maandiko. Ninazungumzia imani leo. Imani ni nini? Na imani inatokana na nini? Na utajua vipi una imani au hauna imani? Nataka niweke msingi waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 18.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ehe.
Watoto, ni wakati wa mwisho,
Watoto?
ni wakati wa mwisho.
Ehe.
Na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo.
Ndio. Hata sasa?
Hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo.
Ndio.
Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
Kwa nini Kristo anapingwa? Kristo anapingwa kwa sababu Kristo ni neno la Mungu. Tukisema Kristo tunasema ni neno la nani?
Neno la Mungu.
Yaani ukisema kwenye Biblia Kristo mahala popote, maana yake inamaanisha neno la nani?
La Mungu.
Maana neno la Mungu lililopakwa mafuta kwa sababu ya matokeo, na neno la Mungu ni Mungu mwenyewe.
Yes, man of God.
Kuna mtu ananielewa? Lakini ndio maana linapingwa, na anayelipinga ni shetani mwenyewe.
Amen.
Na shetani ana mawakala, na mawakala hajawamwaga kwenye baa.
Amen. Amen.
Mawakala hawako kwenye madanguro. Mawakala wako kanisani
Amen.
kwa sababu ya kupotosha ukweli.
Amen.
Maana shetani walioko nje hana shida nao kwa sababu ni wake. Anaotafuta ni wale ambao wako kanisani kutoa ufahamu wasielewe na waenende katika njia ambayo sio. Kuna mtu ananielewa? Lakini mpinga Kristo, mpinga imani yupo. Na Yohana anasema kwamba wapinga Kristo wako sasa ni wengi. Kuna mtu ananielewa? Lakini mimi nilikuwa najiuliza swali. Elimu ya dunia tunasoma na watoto wetu tunawalazimisha wapasi wasije wakakosa kazi na future yao ikawa mbaya, au sio bwana?
Yes, man of God.
Kuna mtu ananielewa? Lakini mzazi yoyote hana mchezo kwa mtoto wake kusoma shule.
Amen.
Angependa asome, na asiposoma anafanya nini? Anasikitika, ambao ni elimu dunia. Hiyo ni elimu nini? Elimu dunia.
Tumeweka nguvu, lakini kinachonisikitisha tunapokuja kwenye elimu ya uzima wa milele hatuweki nguvu na kuangalia syllabus ya Mungu inavyosema. Hatuifati. Tuna mega mega vipande kwa sababu ya kujifariji, lakini ukweli ule msingi tunakuwa hatuna msingi. Na ndio maana unaweza ukaona kwamba swali langu, kwa nini wote tuwe tumeokoka lakini doctrine ziwe tofauti? Kuna mtu ananielewa? Lakini kwa nini wote tumeokoka?
Yes, man of God.
Mungu ni mmoja, Kristo ni mmoja, Yesu ni mmoja, kwa nini tuna doctrine tofauti? Maana yake nini? Mpinga Kristo yuko kazini, yuko kwa ajili ya kuligawa nini? Kanisa, kuondoa ufahamu ili kusudi watu wasiwe njia moja.
Yes, man of Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Yesu hakuhitaji watu wengi, alihitaji watu 12 tu ambao wataujua ufahamu waweze kuupindua ulimwengu katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Yesu aliwekeza kwa watu 12 na wale watu 12 waliupindua ulimwengu. Hapa tuko zaidi ya 12.
Yes.
Maana yake tukiujua ukweli, Tanzania itakuwa imepona na ulimwengu utakuwa umepona katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka niweke msingi wa imani yako.
Amen.
Hii Biblia kama hujafuata syllabus utaona ni kubwa. Lakini hii Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho inaongelea kitu hiki.
Moja.
Sijui kama mtu ananielewa.
Teach, man of God.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Hii Biblia inaongelea kitu hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kimoja. Ufunuo Yohana.
Haya ni maelezo ya kukufungua ujue ukweli kwamba Yesu ndiye Kristo.
Jesus.
Kuna mtu ananielewa? Lakini ukiona kwamba unatafuta ukweli wa huwezi kuupata, utachanganyikiwa.
Amen.
Ukielewa the basic ya neno la Mungu, utajenga vizuri huko unavyotaka, utaweka nakshi yoyote unayotaka kwa sababu ukweli unaojua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpinga Kristo. Twende katika kitabu hicho hicho sura ya 2 mstari wa 22.
Ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo?
Endelea.
Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Umeelewa mpinga Kristo ni nani? Inasema kwamba ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni nani? Yesu ni nani? Yesu ni Kristo. Yeye amkanaye Baba na nani? Amkanaye Baba na nani? Na Mwana. Kila amkanaye Mwana hanaye Baba. Umenielewa? Amkirie Mwana anaye nani? Anaye Baba. Ukiweza kujua haya mambo, unajua kuna mchanganyiko mkubwa katika neno, na ndio maana maombi yamekuwa ya shida. Si umenielewa? Lakini maombi yamekuwa ya nini? Ya shida. Huyu Yohana ndio aliandika kitabu cha Yohana. Ni yule yule aliyesema hapo mwanzo palikuwepo neno, au sio bana? Anasema mtu yoyote asiyekubali kwamba Yesu ndiye Kristo, maana yake yeye ni mpinga nani? Ni mpinga nani?
Kristo.
Asiyekubali Yesu ni Kristo, maana yake ni mpinga nani? Maana yake hana imani ya nani? Utanielewa ninavyokwenda mbele. Akisema mpinga Kristo ni mtu ambaye halikubali neno wala hana muda wa kulisoma, lakini ana mapokeo yake. Ina maana ukimwamini Yesu kwamba ni Kristo, imani yako inakuwa imani inayotokana na nani?
Na Mungu.
Labda niseme hivi, ukisoma katika Kumbukumbu la Torati inasema kwamba nanyi mkisikia sauti yangu kweli kweli na kutenda yale ambayo nawaambia, mtakuwa taifa lenye nini? Lenye nguvu. Mkisikia sauti yangu, mkisikia neno langu, maana yake mkimkubali Kristo, maana yake Kristo amekuwa tangia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Kuna mtu ananielewa?
Yes, man of God.
Lakini unaposoma kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, Mungu akasema, maana yake alikuwa ni Kristo ndo muumbaji.
Amen. Yes, man of God.
Kristo ndo muumbaji.
Kuna mtu ananielewa? Lakini na ukisema roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji, maana yake alikuwa ni Kristo mwenyewe.
Amen. Yes, man of God.
Kristo ndo alikuwa pale, neno lilikuwa pale likisubiri kusemwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Lakini kuna mtu ananielewa?
Teach, man of God. Amen.
Maana yake Kristo ndiyo muumbaji, Kristo ndiyo mtunzaji, Kristo ndiyo mponyaji, Kristo ndiyo anayetajirisha, Kristo ndiyo anayekupa imani, Kristo ndiyo anakupa furaha, Kristo ndiyo alipasua bahari ya Shamu, Kristo ndiyo aliyeleta mana, Kristo ndiyo alifufua Yesu katika wafu, Kristo alifufua Lazaro, Kristo alifanya maji kuwa divai, Kristo aliongeza mikate, Kristo alitakasa wakoma.
Amen. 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 Yes. Amen. Amen. Amen.
Maana yake hana mwanzo wala mwisho. Ukiamini hivyo, maana yake una uzima wa milele. Haya mambo mengine Mungu atatenda mwenyewe, Mungu atakusaidia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ananifuatilia?
Yes, man of God.
Unajua watu Biblia wanaiona ni kubwa kwa sababu wanatafuta mambo wanayoyataka. Mungu anajifunua kutokana na majira na wakati. Katika kipindi hicho alijifunua katika neno, na neno lake lilikuwepo. Ndio maana katika kipindi cha Musa Kristo aliongea katika kijiti cha moto.
Yes, man of God.
Sijui kama mtu ananielewa.
Teach, man of God.
Aliyekuwa anaongea na Musa alikuwa ni Kristo katika kijiti cha moto. Alikuwa ananena na Musa, alikuwa ni Kristo. Kristo yule yule alinena na Musa akasema, majira ya kuwatoa watu wangu katika utumwa umefika, enenda kawatoe watu wangu.
Yes. Yes.
Kristo aliingia kwenye kijiti akasema.
Yes.
Kristo akiingia kwenye jiwe, jiwe litasema.
Man.
Kristo akiingia kwenye kiti, kiti kitasema.
Man.
Kristo akiingia kwenye kamera, kamera itasema.
Man.
Kristo akiwa ndani yako utasema, miujiza itaonekana, maana yeye ndiyo muumbaji. Ndio maana Yohana anasema kwamba hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Neno. Mungu. Mungu.
Maana yake neno ni Kristo, maana yake neno ni Kristo.
Yes. Ni Mungu. Yes.
Akafanyika mwili akawa Yesu Kristo, akawa Yesu Kristo.
Yes.
Ndio maana Yesu ni mwana wa Mungu kupitia Kristo, kwa sababu mwili wake ulitokana na Kristo.
Yes. Yes.
Aliposema neno, mwili ukaonekana.
Mm.
Kristo akaanza kunena ndani ya Yesu, kama alivyonena kwenye mti akaendelea kunena, kama alivyotoa unabii kwenye punda aliendelea kunena.
Yes. Yes. Teach. Teach, man. Amen.
Kristo hata akiingia kwenye punda, punda inasema oh haleluya.
Amen. Amen.
Wapinga Kristo wapo kwa sababu wanakuja kuondoa ukweli wa Kristo, kuondoa neno. Wana vipande vipande walivyochukua na wanawafanya watu wawe watumwa, kwa sababu Kristo wamemgeuza ni kama ramli. Hapana, yeye anajitosheleza. Ukimwamini yeye, mambo yako yote yanakuwa sawa sawa.
Yes, man of God.
Nitaendelea kuongelea imani na kuwekea msingi, kwa sababu imani yako kama haiko hapa kwenye msingi huu ni batili. Kuna mtu ananielewa? Lakini waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 23. Kwa nini nakupa?
Waraka wa kwanza sura ya 3 mstari wa 23.
Inasema
Na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri.
Nisikilize, anasema kwamba na hii ndiyo amri yake, tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyofanya nini? Ninaweka msingi kabla sijaenda kwenye imani kwamba imani yako lazima ijengwe kwenye neno. Na tukisema neno tunasema nani? Kristo. Umenielewa? Lakini tunasema Yesu ambaye ni nani? Yesu ambaye ni nani? Ni Kristo. Lazima ujue kwamba Kristo alikuwa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile Kristo alivyokuwa kwenye mti, kama vile Kristo alivyofanya kazi kwenye fimbo ya nani? Ya Musa. Hivi unaelewa aliyepasua bahari alikuwa ni Kristo?
Yes, man of God.
Aliyeigawanya bahari ya Shamu alikuwa ni Kristo?
Amen.
Kwa sababu neno lilikuwa ndani ya nini? Ya fimbo.
Yes.
Akaambiwa Musa, nyosha fimbo yako.
Mm.
Alipoamini, alivyonyosha, Kristo akapasua bahari.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Walipo Wale makuhani walipoamini, walipoambiwa kwamba nendeni mkakanyage Jordani, kwa sababu Kristo aliwapa amri, walipokanyaga Jordani maji yakagawanyika.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisema Kristo tunasema neno. Tukisema neno tunasema Kristo. Tukisema Kristo tunasema Yesu.
Amen.
Tukisema Yesu tunasema mwana wa Mungu.
Oh yes.
Oh, haleluya. Maana yake Mungu ni mmoja, lakini utendaji wake wa kazi anafanya katika mambo matatu.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Imani. Imani zetu zimejengwa katika misingi mibovu.
Yes, man of God.
Na mimi nitaendelea kusema kwamba kuna watu Mungu atawainua wale ambao wanataka kujifunza na kujua nini? Ukweli. Hivi unajua unaweza ukawa na gari, kama haujui kuendesha utatembea kwa mguu. Si kama hauna gari. Gari unayo ni mpya kabisa, lakini hujui kufanya nini?
Kuendesha
Ya kwako. Na kama ukiendesha basi ukagonge madude kule mbele. Pamoja na kuwa na pesa na nini, lakini lazima ujifunze kanuni za kuendesha nini?
gari,
Lazima ujifunze. Na usipojua utatembea kwenye mguu kwa mguu. Au uajiri nani? Dereva, ulipe nini? Mshahara.
mshahara,
Haijalishi yule dereva ameokoka au hajaokoka, lakini anajua kuiendesha.
sukuma mchuma,
Wewe utanena kwa lugha, lakini yeye amekunywa bia, lakini atakufikisha kwa sababu ya ufahamu.
anasukuma mchuma.
Wewe hujui yeye anafanya nini.
Anajua.
Ndio kanisani ilivyo, kwamba vitu vyote ni vya kwetu, lakini hatujui jinsi ya kuvichukua. Watu wanahangaika. Mungu ametupa vitu vyote, lakini kanuni ya kuchukua bado kuna shida.
Teach. Yes, man of God.
Kuna mtu ananielewa? Lakini imani, ninakwenda kwenye imani, lakini imani yako lazima msingi wake uwe ndani ya neno.
Teach us, man of God.
Nani ana simu yenye password hapa? Na unabii wangu siwezi kuifungua. Hata ningetetemeka. Ninaweza nikaifungua?
Hapana, password ni ngumu sana.
Hebu nipingie wimbo wa kuabudu nianze. Ni nani kama wewe Bwana? Nani? Nataka nifungue password ya Kiblola. Inawezekana?
Never.
Lakini tukitaka kumwambia Kimlola, hebu tufungulie bwana. Bwana namba hiyo hiyo, hautetemeki. Pa pa pa, unaona simu imefanya nini?
Pa kimeitika.
Hivi unajua baraka zetu tuna funguo ambazo tutakiwe tuwe nazo. Tukishajua hatuhitaji mambo mengi.
Yes.
Weka namba na ufunguo, baraka unaona zinakuja zenyewe.
Yes. Woo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, man of God.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Ndio maana Yesu akamwambia Petro, nimekupa funguo.
Yes.
Nimekupa funguo za ufalme.
Oh yes.
Chochote utakachofungua kimefunguliwa, utakachofunga kimefungwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Baraka zetu zipo, lakini hatujaambiwa funguo ni ipi.
Amen.
Ndio maana tunatetemeka na nyimbo za kuabudu, tunataka tulie.
Fight.
Ukiwa na ufahamu unaweka namba pa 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 pa, kitu kinakubali, halafu unamwambia Mungu asante kwa ufahamu.
Yes.
Imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la nani?
La Kristo.
Kristo. Tukisema Kristo tunasema Mungu mwenyewe.
Yes.
Tukisema Yesu tunasema ni mwana wa Mungu aliyekuja kulipa gharama ya dhambi katika mwili.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Yes, man of God.
Yesu alikuja kufa mahala petu ambapo tulitakiwa kufa. Ndio maana alikuwa na damu na na maji. Soma katika kitabu cha Yohana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipokufa wewe ukahesabiwa uko hai, lakini Kristo ndo alifanya kazi ndani yake. Kuna mtu ananielewa? Lakini kuna mtu ananifuatilia?
Yes, man of God. Amen.
Na ndio maana baada ya yeye kufa hata wewe ni Kristo. Wewe unakuwa Kristo, maana Kristo akikaa ndani yako wewe unakuwa Kristo. Maana yake neno la Mungu likiwa ndani yako, ukilisema maana yake unamsema Kristo.
Yes. Yes.
Hebu soma waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Nasemaje?
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, nitasoma kwa jina la Yesu. Wapenzi, msiiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu Manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Ndio.
Katika hili mwajua Roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
Kama unatakiwa kuamini, unatakiwa kuamini Yesu ndiye Kristo, na Kristo ni neno la nani? Kristo ni neno la nani?
Neno la Mungu.
Ndio maana Paulo anasema kwamba neno la Mungu li hai, lina makali zaidi ya upanga unaokata kuwili, lina uwezo wa kuzigawanya nafsi, roho na mafuta na mwili, ikaachanisha neno lile.
Yes. Kweli. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana mtu akifa, Mungu anakuja na neno lake, anaiondoa roho ndani ya mwili na nafsi, na mwili unabaki peke yake. Mwili unalala na roho inaondoka. Neno lina nguvu la kuondoa laana katika maisha yako, likaiondoa.
Amen.
Oh, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukishajua ukweli, unatulia, unasubiri wakati Mungu atatenda, maana Mungu analiheshimu neno lake.
Yes, man of God.
Maana yake Mungu anamheshimu Kristo.
Amen.
Amemkirimia jina lipitalo majina yote.
Yote.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Ndio maana Biblia inasema kwamba wakati Mungu ameumba mbingu na nchi, palikuwa na giza.
Yes.
Mungu hajawahi kulisemea giza. Ilisema roho ya Mungu ilitulia.
Juu ya vilindi vya maji.
Baadaye kilichofuata ni kwamba Mungu akasema
Yes. Yes.
iwe nuru, ikawa nuru.
Ikawa nuru. Ikawa nuru.
Aliyeleta nuru alikuwa ni nani? Ni Kristo.
Amen.
Neno la Mungu. Kristo ni neno la Mungu.
Amen.
Aliposema Mungu, lile neno likaleta nuru.
Yes.
Maana yake ukiliamini neno la Mungu, ukilisema linaleta chochote unachotaka kije.
Yes. Amen.
Unachotakiwa kufanya ni kuamini kwamba Yesu ndiye nani? Kristo. Naomba kwa jina la nani? La Yesu.
La Yesu.
Sio uombe kwa jina la Kristo, uombe kwa jina la nani?
Yesu.
Lakini imani yako itokane na neno la nani? La Kristo ambaye ni Mungu.
La Kristo. Yes.
Halafu uombe kwa jina la Yesu ili kusudi Kristo afanye nini?
Yes.
Atende. Maana Yesu ndo mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu. Kwa damu yake na maji yake aliondoa uadui kati ya mwanadamu na nani?
Yes.
Na Mungu. Ukiomba kwa jina la Yesu unajibiwa kila jambo unalotaka.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 14 mpaka wa 15
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4:14-15.
inasema
Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu.
Umenielewa? Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu. Kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu.
Ndani yake.
Sasa Mungu akikaa ndani yako, ni nani anaweza akashindana na wewe?
Never.
Ni nani anaweza akashindana na wewe?
Hakuna.
Yaani Mungu yuko ndani yako, ni nani anaweza akashindana na wewe?
Hakuna kabisa.
Kuna kibwengo gani atashindana na wewe? Kuna kansa gani itakuua?
Hakuna.
Kuna ukimwi utakuua?
Hakuna.
Kuna kifua kikuu kitakuua?
Hakuna.
Kuna umaskini utakaa?
Hakuna.
Maana Mungu akiwepo ndani yako ni uhuru tosha. Tukisema imani tunamaanisha nini? Twende waraka wa kwanza Yohana sura ya 5. Mimi natembea na kitabu hiki tule.
Waraka wa kwanza sura ya 5
Mstari wa 4 na wa 5.
mstari wa 4 na wa 5.
Inasema
Nitasoma kwa jina la Yesu. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Anasema maana kila kilichozaliwa na nani hushinda nini?
Na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Alafu anasema kilichozaliwa na nani? Mungu anazaa kwa kutumia nini? Mungu anazaa kwa kutumia nini?
Neno.
Neno. Kilichozaliwa na Mungu hushinda nini? Maana yake kilichozaliwa na Kristo, neno la Kristo.
Yaani kama unasema neno, lazima source yake iwe ni neno la Mungu. Kuna mtu ananielewa lakini? Yaani neno la Mungu ndio liwe mawazo yako. Utafakari neno la Mungu. Uwaze neno la Mungu. Ufikiri neno la Mungu. Uone picha katika mtazamo wa neno la nani? La Mungu. Halafu useme. Ukisema hata wewe ndo unazaa, unazaa kwa sababu neno la Kristo liko ndani yako.
Yenu.
Maana yake vitu vyote visivyoonekana vinazaliwa kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
La Yesu.
Kwa imani, kuamini neno. Unaposema ndipo unaposhinda ulimwengu. Imani yetu ni kusikia neno la nani? La Kristo.
Neno la Mungu, neno la Kristo.
Ndio imani yetu.
Yes, man of God.
Maono yako je, umeyashikanisha na neno la Kristo? Maono yako yameshikanishwa na neno la Kristo? Ndoto zako je, zimejengwa katika msingi wa neno? Nyumba yako imejengwa katika msingi wa neno? Mapito yapo, hatukatai. Maana Biblia imesema kwamba tumeitiwa pamoja na dhiki pia. Lakini kushinda kwetu ni lazima. Maana Kristo aliushinda nini?
Ulimwengu.
Ulimwengu. Na kama tunajaribiwa, tunajaribiwa kwa sababu ya kuimarisha imani yetu. Lakini ushindi ni guarantee. Kupona ni lazima. Kufanikiwa ni lazima.
Yes.
Utajiri ni lazima.
Amen.
Kumiliki mali ni lazima.
Amen.
Labda nikwambie ni lazima, hakuna option.
Amen.
Ni lazima kuwa mtu mkuu, ni lazima. Ukiwa na Kristo lazima uongezeke.
Amen.
Kushinda kwetu lazima tuwe tumezaliwa na Mungu. Mungu anazaa kwa neno. Ndio maana Malaika Gabrieli alikwenda kwa nani? Kwa Bikira Maria. Akasema nini?
Neno.
Akasema neno. Akasema utazaa. Ilikuwa ni simple like that.
Maisha. Maisha hiyo.
Umepata neema, utapata mimba, utazaa mtoto wa kiume.
Wa kiume.
Na mama akasema itakuwaje neno hili sijui mwanaume? Akasema kwenye ulimwengu huu hakuna cha wanaume, hatudili na wanaume. Mwanaume wa wanaume peke yake ni Kristo.
Amen.
Huyo ndo mwanaume wa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wachana na mawazo haya. Anasema Roho Mtakatifu atakufunika kama kivuli na nguvu zake aliye juu zinakufunika, na utapata mimba kwa neno. Yesu alizaliwa kwa nini?
Kwa neno.
Kwa neno. Ndio maana alishinda, kwa sababu alizaliwa na Mungu.
Yes, man.
Kilichozaliwa na Mungu hushinda nini? Ulimwengu. Ili kusudi ushinde ulimwengu lazima imani ya neno ndio iwe zaidi ndani yako. Wacha hizi drama.
Yes, man of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Ukitaka kujua kwamba imani yako imeanza kukomaa, unapoamka asubuhi, ukitaka kujua kwamba imani yako sasa imeanza kuiva, unapoamka asubuhi huwazi matatizo na mauzi yaliyopita. Unaona hatima na kuiwaza hatima yako. Nikuhakikishie ni wachache ambao wanaamka asubuhi wakaona hatima. Watu 99% walioko hapo, ukiamka asubuhi cha kwanza ni makero ya mume wako, makero ya jirani, kinachokuja ni madeni unayodaiwa, kinachokuja vibwengo uliowaota, kinachokuja yani ukiamka tu kwanza kinachokuja ni matatizo.
Yes. Yes.
Ukiona hivyo ujue bado Kristo hayuko ndani yako vizuri. Ukiamka asubuhi neno ndo linakuprogram. Ukiamka asubuhi unaona watoto wako ni wakuu, unaona watoto wako ni vichwa, unaona biashara yako ina wateja, umeshasamehe watu wote waliokuudhi. Umenielewa? Unajiona unaendesha gari hata unatembea kwa mguu. Unajiona una duka kubwa la ndoto yako hata kama bado hujawa nalo.
Yes.
Unamwadhimisha Mungu, unashukuru kwa Roho Mtakatifu kwa sababu amekupromote.
Amen.
Yani unaanza siku kwa ushindi rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona unapeleka hela benki japokuwa una hela ya kula muhogo.
Lakini unaona umebeba begi unapeleka benki, lakini una hela ya kula muhogo na pilipili, na unamshangilia Roho Mtakatifu. Unaamka asubuhi unaona unaendesha gari, japokuwa hata hela ya daladala huna, unamwambia Mungu asante, maana imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana kwa macho.
Man. Sionekana.
Ni uhakika tunaona rohoni kabla mambo hayajaonekana. Oh, hallelujah.
Man.
Unaamka asubuhi unasema, Baba nashukuru, maana wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna Mungu mwingine.
Yes.
Ninaliadhimisha jina lako, maana ni jina kuu lipitalo majina yote.
Man.
Kwako hakuna lisilowezekana, yote yawezekana kwa yeye aminiye.
Yes.
Na naamini Mungu, vitu vyote vinavyoonekana vimeumbwa katika vitu visivyoonekana.
Amen.
E Mungu, ninaona fahari ndani yangu kwa sababu yako.
Oh yes.
Ninaona mafanikio makubwa kwa sababu yako.
Oh yes.
Ninaona nimelipa madeni yote nayodaiwa kwa sababu yako.
Oh yes.
Ninaona nina akiba ya kutosha kwa sababu yako.
Oh yes.
Ninaona nimepona kwa sababu yako. Tangulia mbele yangu, maana wewe ni mwamba wangu, ninakuaminia. Hujawahi kuniacha wala kunipungukia katika jina la Yesu.
Man.
Asante Baba, maana siku ya leo adui zangu wamekuja kwa njia moja, kwa njia saba wametawanyika.
Man.
Oh, rabo kapayate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndo imani.
Yes.
Fanya hivyo kwa siku 30, afu niambie utaanza kuona miujiza isiyoeleweka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Mungu alimpenda Ayubu. Alimpenda Ayubu. Ndio maana Mungu akamweka shetani kwenye saizi ya Ayubu. Mungu hakupigana na shetani, akamwambia shetani, umeona mwamba wako yuko pale, wachana kuja kwangu, kuna kijana na kutosha ambaye ni Ayubu. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema shetani, saizi yako ni Ayubu. Shetani akasema, si umembarikia na kila kitu, ndio maana nakuamini. Akasema nenda kajaribu, lakini gusa vitu vyote, usiguse roho yake, maana imani ya Ayubu haiko kwenye vitu, iko ndani yake.
Yes. Yes. Yes.
Mafanikio yake yametoka ndani yake. Ukiyagusa anaweza akayaleta tena, ukiyaondoa ataleta tena, ukitoa ataleta tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.